Ile taarifa ambayo imetoka katika shirika la ndege la Ufaransa jioni ya leo imesema haikuwa ni bomu ambalo lilikuwa limetegeshwa katika ndege yao ambayo ilitua kwa ghafla katika uwanja wa kimataifa wa Moi hapa nchini Kenya ulioko kule sehemu ya Mombasa. Ndege hiyo ilikuwa inatoka Mauritius kuelekea Ufaransa, na baada ya ndege hiyo kutua, basi maafisa wa upelelezi walichukua fursa jioni hii na kuingia ndani ili kufanya uchunguzi wao. Ingawa hatujapata taarifa yao, lakini tunaarifiwa na usimamizi wa shirika la ndege ya Ufaransa walioko kule Ufaransa wakituambia kwamba haikuwa ni bomu bali tu ilikuwa ni kijikaratasi kimetengenezwa kikatundikwa saa pale ili kutaka kujua ama kutaka kuona uwepesi au haraka ya wafanyikazi wake wa ndege ambao walikuwa kule ndani wapatao 14, namna wangechukua hatua gani wangezichukua na hatimaye wa abiria wale wangekuwa salama. Hata hivyo, mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed alikuwa tayari ametuandalia taarifa hiyo ambayo ilikuwa imeangazia matukio hayo kuanzia mwendo wa saa 10, saa 6 za usiku wa kuamkia leo hadi nyakati za jioni.
Uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa mapema usiku kuamkia leo saa 6 usiku, ndege hii ya Ufaransa ilitua kwa dharura kufuatia tuhuma za kuwepo kilipuzi ndani ya ndege hiyo. Inadaiwa kuwa abiria mmoja ndiye aliyegundua kisha kuwafahamisha wahudumu wa ndege hiyo. Ndege hiyo iliyokuwa na abiria 459 pamoja na wahudumu 14 ilitoka nchini Mauritius saa 3 usiku kuelekea jijini Paris, Ufaransa.
And we cross our finger, maybe the next flight come back to take care about our trip to France.
Yes, but I can understand, but it's what I say is the world is crazy. Yeah? It's well.
There was some kind of bomb, like a threat of a bomb in the aircraft, but it's all good now. Maybe it's a fake bomb. Anyway, we're rerouted to Mombasa.
So where were you heading to?
Paris.
Paris. From
Mauritius.
Kindly give me your full names.
Nope.
Your full names, please.
My name is John Doe.
Toilet in the plane, so they found it and we had to, but we didn't know. In the plane they told us it was a problem, a technical problem. And so for 1 hour we've been coming to Kenya, to here. And so now they say that they found the bomb, and so very tired, very difficult.
Woga na taharuki iliwakumba abiria hao katika uwanja wa Moi, huku abiria pamoja na wafanyakazi waliojawa na hofu wakiweza kuhamishwa katika hoteli mbili kaskazini mwa mji wa Mombasa. Ilimlazimu waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery akiwa ameandamana katibu Monica Juma kuabiri ndege na kufika kuangalia hali.
So we are here to assure you that the aircraft has been secured. The material which was found in the aircraft is being analyzed by experts. As it stands now, nothing so far has been detected to determine whether it carries some explosives, but the experts are still on it.
Waziri Nkaissery aidha alisema kuwa uchunguzi unaendelea huku taarifa zikitokeza kuwa abiria kadhaa wanahojiwa kuhusiana na tatizo hilo.
The security organs of Security Committee of Mombasa swiftly moved, organized themselves for the reception of the aircraft. The aircraft landed, all the passengers were safely evacuated, and they have now been distributed to various hotels within Mombasa. The investigation is still continuing. A few passengers of concern are being interrogated.
Kwa sasa kampuni ya usafiri wa ndege ya Air France imetuma ndege nyingine kuweza kuwachukua abiria hao huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanywa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.